Nilishawahi hata kupigwa mikwara redioni. Kuna baadhi ya mapresenter waliwahi kuniambia kila siku unatuletea watu, unatuma email nyimbo zao, basi sisi tunaacha kupiga nyimbo zako tuwape ya time wao.
Mhm, mm. Bwana.
Umenielewa?
Na Foby ni mtu ambaye ana support sana hizi talent mpya ambazo zinakuwa zinatoka. Yaani msanii anachipukia hivi akiona na kitu tu basi kuna namna yake ambayo anaweza kampushi. Ile inatokana na nini zaidi?
Nafikiri ni aina ya moyo, aina ya moyo na pia kujitambua.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua mimi huwa naona kwamba unao uwezo wa kumsapoti mtu yeyote na wewe usiharibikiwe kitu chochote.
Mm.
Watu wengi tunakuwa na mentality moja mbaya sana.
Mm.
Unajua hata kwenye upande wa unapotaka kuposti kazi ya mtu, kuna roho fulani huwa inakuja kwamba dai mimi ndo niposti kazi ya mtu.
Mm. Mm.
Sio na ni labda muwe washikaji sana. Sasa mimi hiyo nafsi nilishawahi kuishinda.
Mm.
Nilishawahi kuishinda na nikawa nasema hakuna riziki ya mtu inayoenda kwa mtu.
Mm.
Riziki ya mtu inabaki kwa mtu mwenyewe.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo nikawa nimejiwekea kwamba nitakuwa na share kazi za mtu yeyote. Yaani kuna nafsi huwa inaniuma nikiona kazi kali alafu ipo tu. Umeelewa? Huwa napenda sana kusupport. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilishawahi hata kupigwa mikwara redioni. Kuna baadhi ya mapresenter waliwahi kuniambia kila siku unatuletea watu, unatuma email nyimbo zao, basi sisi tunaacha kupiga nyimbo zako tuwape ya time wao.
Mhm, mm. Bwana.
Umenielewa?
Eh.
Ya ndo baadaye nikapunguza kidogo, lakini nikawa na post kwenye page yangu na nini. Kwa hiyo that's the way I am. Na mimi na feel proud sana kuwasaidia watu, na wengine wengi sasa hivi wanafanya vizuri japo hawasemi popote, lakini mimi nimewapa njia nyingi sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Ile tunaweza tukasema ndio maana tukaja na ile hashtag ya tetea mziki mzuri.
Yani inawezekana imetokea huko kwa sababu tetea mziki mzuri mimi ninayo way back tangu natoa star, tetea mziki mzuri ipo.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo napenda sana hivyo. Yani mimi sijui kwa nini napenda kila mtu anayefanya kitu afanikiwe nacho.
Mm. Mm.
Unaona? Yani kama mtu anafanya kitu fulani, photographer basi afanikiwe, kama mtu ni producer basi afanikiwe.
Mm.
Na utagundua nyimbo zangu mimi nyingi nafanyaga na kama ni ba director wakubwa wachache, wengine nafanya nao hawajulikani kabisa.
Mm. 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 Mm.
Nilifanya Niokoe na Joma, alikuwa hajulikani popote. Umenielewa?
Mm, mm, mm.
Na Niokoe ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Lakini kwa nini nilimwamini Joma?
For sure. Mm.
Ni kwa sababu nataka yeye afanikiwe.
Mm.
Nimefanya na kina director Chris mangoma yangu Punguza, sijui Muda, umenielewa?
Muda, yeah.
Aya, audio zangu nilikuwa nafanya na kina International, nafanya pia na kama hii mpya nimefanya na Doc producer, wewe umjui kabisa.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Na Franken pia ndo amekuja kuongezea vitu, lakini pia Liza amefanya mastering. Kwa hiyo kwa nini napenda kila mtu apate nafasi?
Mm. Mm.
Kila anayefanya kitu basi afanikiwe nacho.
Oh yeah.
Yeah.
Spotlight.